Moyo umevunjwa sana, dunia imenitupa mbali. Lakini macho yako yaliponitazama, kulitokea jua ndani ya giza.
Hivi mdogo wangu, mbona unakuwa malaya kiasi hicho? Ni mambo gani ya kipuuzi unakuja unafanya mpaka nyumbani kwa watu? Ni tabia gani hiyo?
Mbona unapenda sana kuingilia maisha yangu? Na wewe kama nani? Na kipi cha ajabu ulichokiona hapo?
Kwa hiyo wewe ulichokifanya hapo unaona ni sahihi?
Kwa hiyo dada, yaani kukumbatiana ndio maana kitu cha ajabu sana.
Kama ni kitu sahihi, basi na mimi nikumbatie.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa.
Sikiliza nikwambie, nisikilize kwa makini. Kaa mbali na Sarungi, kaa mbali na Sarungi, la sivyo nitakuja kukufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa ulimwengu huu. Utajuta. Zeni, this is short trailer. The full movie is coming soon.
Tuko wabaya, tuko wabaya, tuko wabaya, eh, ah, eh. Mm.
Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Poa. Unaonekana una mawazo sana.
Naam, mimi sina shida yoyote, niko sawa.
Samahani, nilikuwa naulizia Sarungi kama utakuwa unamfahamu, unipeleke anapoishi.
Mimi Sarungi simjui. Naweza kuenda kuulizia sehemu nyingine.
Kaka, inawezekana unaogopa. Mimi ni mtu mwema sana. Alafu huyo Sarungi mimi ni dada yake. Ni mkaka fulani hivi mweupe. Ana nywele ndefu. Ana mdogo wake anaitwa Sharifa mweusi.
Sharifa?
Mbona umeshtuka, unafahamu?
Ya. Napafahamu anapokaa. Nenda hapo mbele hapo kuna duka hapo. Kuna njia naenda mkono wa kulia, nenda nayo hiyo hiyo. Ukifika hapo ulizia tu utaonyeshwa.
Yeah. Ulikuwa chaguo langu.
Naitwa Snati.
Naitwa Kijungu.
Nashukuru kukufahamu. Lakini unaonekana una mawazo sana. Naomba kama hutojali unipatie namba yako alafu baadaye tutawasiliana zaidi. Asante.
Pole sana dadangu, ila mapenzi yako kwa kakaangu yananishangaza sana, yaani kama mapenzi ya kihindi vile.
Yaani mdogo wangu, nampenda sana kakaako, nampenda sana kuliko unavyodhani, lakini Suzi amekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye safari yangu ya mapenzi.
Kama kweli unampenda kakaangu, utampata. Kikubwa tu uvumilivu, maana na mimi nitakusaidia kumpata.
Nitafurahi sana, nitafurahi sana kama utafanya hivyo. Kwa hiyo naomba mimi niende nyumbani nikatulize kichwa, maana najihisi kama siko sawa.
Sawa wifi yangu, ukifika naomba unipigie.
Sawa, bye.
Nataka tuongee kile ulichonitumia kwenye meseji. Sitaki kujadili mada yoyote tofauti na hiyo.
Suzi, kiukweli leo niko serious kabisa. Tena niko serious kweli ninavyokuambia. Nimegundua dhahiri mimi siwezi kuishi bila upendo wa Neema. Kiukweli nampenda sana dada yako. Kwa hiyo nimekuita hapa, nahitaji kuna jambo moja tu ulifanya kwa ajili yangu.
Okay.
Ndio niko hapa na kusikiliza huo mpango wako.
Kwa sasa napambania penzi langu kwa hali na mali, na japo kuna mitego baadhi tu nimeitega, lakini pia nahitaji msaada kutoka kwako. Nahitaji unikutanishe na Neema, lakini akiwa hana fahamu.
Kivipi? Na unataka kufanya nini?
Suzi, sihitaji maswali mengi. Wewe tenda hichi nilichokwambia.
Kukuuliza maswali ni lazima, kwa sababu yule ni ndugu yangu. Mbali na hivyo, sitaki kitu kibaya kimkute.
Hivi unavyodhani, kwa upendo wangu wote napompenda Neema, naweza nikamfanyia kitu kibaya? Siwezi hata kidogo. Yule ni mwanamke wangu, nampenda sana katika dunia, na nimegundua dhahiri upendo wangu wote upo kwake. Mimi na Neema sasa hatuelewani, na ndio maana nahitaji nikutanishe naye akiwa hana fahamu. Nafikiri tukija kuonana, ambacho fahamu yake imerudi, tukija kukutana hivi live, basi tutakuwa sawa tu. Nafikiri na mambo mengine atapata. Kwa hiyo mimi nachokuomba kitu kimoja tu, wewe tenda kazi yangu nilokuambia, alafu na mimi nifanye kile kitu nachofikiria katika akili yangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe kuwa na amani. Siwezi kumfanyia ubaya wowote yule dada yako, kwa sababu ile ndio tunu yangu ya upendo. Umenielewa?
Okay. Hiyo issue yako nataka nifanye lini? Na naiwezaje kuifanikisha?
Hapo ni wewe tu. Siku yoyote utakuwa tayari, basi na mimi ndo siku hiyo nitakuwa tayari. Kwa hiyo muda wote ukiniambia unahitaji kufanya hiyo kazi, basi tutafanya kazi kwa pamoja. Nasikilizia tu jibu lako.
Sawa, nimekubali.
Wow, hiyo nimeipenda. Welcome.
Kwa hiyo umeona huko kufanya umalaya wako hautoshi, ukaamua umfuate mpaka nyumbani kwake, si ndio?
Ila wewe ulikuja kufuata nini? Kama sio malaya, na wewe ulikuja kufanya nini? Ulikuja kuuza sura? Tena naomba uniache binti. Niko out of mood. Usiniharibie siku, sawa?
Hilo mimi alinihusu, sawa eh? Ila ninachotaka kukwambia hapa, kaa mbali na yule kijana, kaa mbali na yule kijana. Sasa hivi nitatumia vitendo tu.
Kama unataka vitendo, mimi mwenyewe naviweza vizuri tu hivyo vitendo, na navitaka tu vizuri sana. Kahaba wa mtaa wewe.
Unafikia stage ya kuniita mimi kahaba?
Tena kahaba mkubwa. Wewe ni kahaba, ni malaya, mbwa mchafu wa kutupwa, mshenzi mkubwa wewe uliokosa haya. Pumbavu nini? Kuua wewe. Nitakuua. Mama ongea na mwanao. Mama ongea na mwanao. Nitakuua.
Mnapigana nini nawauliza? Eh? Wewe Suzi, kwa nini unapigana na dadako? Eh?
Mama, kaongea na mwanao. Mama, kaongea na mwanao. Nitakuja nimfanye kitu kibaya, nitamuumiza. Yaani nitakuua mbwa wewe. Mama, ongea na mwanao, nitamuua kia Mungu. Yaani wewe ukiendelea kuniingilia kwenye anga zangu nitakuumiza. Nitakuua mbwa mkubwa. Nitakuua mbwa mkubwa.
Mbona kwa mdogo wako?
Mbwa. Nitakuja nikuue. Nitakuumiza mbwa wewe.
Neema, umepata wapi mamlaka ya kumpiga mdogo wako kiasi hicho? Eh?
Mama, mwanao hajiheshimu. Hajielewi huyo. Kaa naye chini. Nitamfundisha adabu.
Nisikilize nikwambie. Kama umerudia tena zile tabia zako za ajabu ajabu, hapa ndani patakushinda. Utaondoka uende ukaishi na mume wako huko kabla ya wakati. Umenielewa wewe? Sio kukaa hapa tu kunipiga piga mwanangu, mimi sitaki.
Tuko wabaya, tuko wabaya, tuko wabaya, eh, ah, eh. Machozi hayaniishi tuko wabaya, tuko wabaya, tuko wabaya, eh, ah, eh. Machozi hayaniishi.
Dada, shikamoo.
Sharifa, hiyo mimba ya nani?
Dada, ndio kwanza umefika, tuna maswali.
Unadhani mimi hapa nimekuja kufanya nini? Nimekuja kukaa mimi hapa?
Basi ingia ndani, mimi nitakuelezea.
Wewe sikiliza. Mimi sijatoka huko, sijaja hapa kwa ajili ya kukaa. Sijui unanielewa. Nataka uniambie mwenyewe mimba ni nani?
Basi tuende ndani, mimi nakuelezea kila kitu.
Naona unielewe. Hem, shika mkoba kaweke ndani, alafu uje unipeleke kwa mwanaume aliyokupa hiyo mimba. Fanya haraka, peleka ndani.
Hamna dada haja ya kwenda, naweza nikakuelezea.
Fanya nilichokuelekeza wewe. Peleka mkoba ndani.
Naomba unipatie nafasi ya mwisho. Naahidi hakuna tena kitu kibaya kitakachokukuta kwa ajili yangu.
Inavyoonekana kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanakupenda, lakini pia kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanakuchukia. Yaani namaanisha na maadui wengi sana. Kwa hiyo mimi nikusihi tu kitu kimoja, unatakiwa uwe makini sana na watu ambao wamekuzunguka, na wala usijali kuhusu mimi. Mimi nimekusamehe tayari na wala sina kinyongo na wewe, ila kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue kwenye maisha yako. Kumbuka mimi ni kijana bado mdogo sana, kwa hiyo nina ndoto zangu nyingi sana na napambana usiku na mchana ili mradi kutimiza ndoto zangu. Sihitaji kitu chochote kile kibaya kinikute kwa wakati huu kikasababisha mimi kukatisha ndoto zangu kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Mimi nimekusamehe kiroho safi, ila sitaki uwe karibu yangu kwa sababu nimeshaona ukiwa karibu yangu unaweza ukanisababishia matatizo makubwa sana, kiasi cha kwamba kesho na kesho kutwa nitakuja kushindwa kusimama kutimiza ndoto zangu vizuri. Mimi nafikiri utakuwa umenielewa.
Najua ni ngumu kwa sasa kunielewa kama naweza kukulinda, lakini nakuahidi nitafanya kila ninaloliweza kukulinda. Hakuna kitu kibaya kitakachokupata. Siwezi kupoteza mtu muhimu kwenye maisha yangu kama wewe.
Kama kuna kitu chochote ambacho nakifikiria cha kijinga kwenye hicho kichwa chako, basi naomba hicho kitu ukifute haraka sana.
Hakuna kitu chochote kibaya ninachokifikiria kwenye akili yangu, lakini vitu ambavyo nilikuwa nafikiria ni vya muhimu sana na vya kubadilisha maisha yako. Uwe na mchana mwema.